Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe ilipaswa kuendelea mahakamani hapa kwa viongozi hao kuanza kujitetea, lakini hata hivyo wameshindwa kujitetea kutokana na sababu kuu mbili ambazo zimeweza kuwasilishwa mahakamani hapa. Moja kati ya sababu hiyo ni kwamba mawakili wanaowatetea wameshindwa kufika mahakamani hapa kutokana na kukabiliwa na kesi nyingine katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini pia imeelezwa kuwa baadhi ya washtakiwa katika kesi hiyo wamefiwa, hivyo wanatarajia kwenda msibani, hivyo mahakama hii ikaona ni busara kuahirisha kwa kesi hiyo, ambapo imeahirishwa hadi Septemba 24 hadi 27 kwa ajili ya viongozi hao 9 wa Chadema kuanza kujitetea.
Leo viongozi hao 9 walitarajia kuanza kujitetea baada ya mahakama hiyo kuwakuta na kesi ya kujibu kutokana na ushahidi wa mashahidi 8 uliofungwa na upande wa mashtaka. Katika uamuzi wake kutokana na mvutano juu ya ahirisho la kesi hiyo, Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba amesema amezingatia hoja za pande zote mbili, hususan ya upande wa mashtaka ambao umedai mawakili wao wana kesi Mahakama Kuu ya Tanzania, pia baadhi ya washtakiwa wamefiwa. Hakimu Simba amesema anaamini hati za wito zilizotolewa mahakamani hapo ni sahihi na kwa maelezo ya mshtakiwa Peter Msigwa ambaye amesema amefiwa na bibi yake mkoani Iringa na John Heche ambaye amesema amefiwa na mtoto wa kaka yake Musoma. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kutokana na sababu hizi inanilazimu kuahirisha kesi hii, lakini siridhishwi kuahirisha kesi hii kwa siku 20 kwa sababu wakili hajatuletea uthibitisho kwamba mawakili wa utetezi watakuwa bize mpaka Oktoba 7 na 10 mwaka huu kama walivyoomba tuahirishe, lakini pia kuna jopo la mawakili wengi katika kesi hii. Amesema shauri hilo limekuwa likiahirishwa mara kwa mara na kusababisha mahakama kulalamikiwa kuchelewesha kesi hiyo, hivyo ni lazima wahakikishe wanamaliza kesi kwa wakati. Amesema migogoro inayotokea imesababisha kesi hiyo ichelewe mpaka sasa, pamoja na kwamba ilianza kusikilizwa kwa hakimu mwingine. Awali katika kesi hiyo, wakili wa utetezi Gaston Garumbindi amedai mawakili wa utetezi wanaosikiliza kesi hiyo akiwemo Peter Kibatala yupo Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam na Profesa Abdalla Safari yupo Mahakama Kuu kanda ya Shinyanga mbele ya Jaji Cyprian Mkeha. Pia amedai Msigwa na Heche wamefiwa na ndugu zao na wameomba kuondoka mchana wa leo, hivyo kesi hiyo haiwezi kuendelea na kuomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi Oktoba 7 au 10 ya mwaka huu 2019. Katika hoja za upande wa serikali zilizotolewa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, amedai washtakiwa hao wanawakilishwa na mawakili wengi ambao mahakama haijaelezwa wako wapi. Katika kesi hiyo, mbali ya mshtakiwa Mbowe, washtakiwa wengine ni Katibu Mkuu Taifa Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu wa Chadema Taifa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka jana Dar es Salaam walikula njama kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika.
Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia kwenye akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu nikiwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera kiwa Dala.